Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Sisi bado tunazungumza lugha moja ya kimichezo, na wakati huu tunaizungumza klabu ya Young Africans, klabu yenye historia kubwa zaidi kwenye historia ya soka la bongo hapa ndani Tanzania, ikiwa na makombe mengi ya ligi kuu, lakini pia ikiwa imedominate kwa ukubwa sana soka la Tanzania. Sasa klabu ya Yanga mara baada ya kichapo cha goli 3-0 dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria majuzi siku ya Ijumaa, wanakwenda kucheza mchezo wa pili weekend inayokuja, kwa maana ya Jumamosi ya Disemba 2, 2023, uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa, na ni dhidi ya mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa karne wa Afrika National Al. Mechi ikifanyika majira ya saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa kuna habari njema kuelekea kwenye mchezo huo. Mara baada ya kupita Maxi Day, kapita Aziz Ki Day, leo wananchi wamekuja na day ya mchezaji mwingine. Ni nani? Ungana na sisi ili tuweze kwenda pamoja kwa uzuri kabisa. Mimi ni Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Iko wazi kuhusiana na hilo. Sasa Rais wa Yanga Engineer Hersi Said, ambaye ndio rais wa klabu ya Young Africans, amezindua Bacca Day, na kilele chake itakuwa siku ya Jumamosi. Ndio itakuwa kilele cha Bacca Day siku ya Jumamosi, ambapo Yanga wanacheza dhidi ya National Al katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa. Kupitia Bacca Day, klabu ya Young Africans imeingia mkataba na mashirika mawili kutoka Zanzibar. Kwanza Zipa, ya pili ni ZRA. Na huu mkataba unaweza kuwa ni mkataba wa siku 7 wenye thamani ya shilingi milioni 40. Watu wametazama hii day day wakaona ni fursa, na sasa wananchi Young Africans wametumia fursa hii klabu kuingiza shilingi milioni 40. Ukichekacha vizuri hapo unaona kabisa milioni 40 kuna kitu inakwenda kuboost hasa ndani ya klabu ya Young Africans. Hili ndilo ambalo limefanya wadau wengi wa michezo, wadau wa soka kumpongeza, kumpa kongole rais wa Yanga Engineer Hersi Said kuona fursa zipo na fursa zinatumika. Katika michezo ya hatua ya awali Yanga ilitambulisha pia Maxi Day, lakini pia ikatambulisha Aziz Ki Day, ambapo safari hii wamekuja na Bacca Day ambayo imepewa udhamini wa milioni 40 kutoka Zipa na ZRA. Sasa Bacca huyu ni beki wa kati ya kikosi cha Young Africans, na huyu ametoka Zenji visiwani Zanzibar, kule ndiko ambako ametokea. Kwa maana ya kwamba huyu anamuita ni kamanda kweli kweli, kwa maana ukiachilia mbali uchezaji wake wa kijeshi, lakini pia huyu ni askari na ametokea Zenji kama askari kwenye mwendo wa magwanda, msuli sio mbaya kwa sababu anatokea visiwani Zanzibar, na tunafahamu kwamba Zanzibar na msuli ni jambo la kawaida sana, lakini pia gwanda kuonyesha ukamanda wake pia ni jambo limekuwa la kawaida sana. Kwa hiyo bana, mambo yamekuwa mazito kweli kweli hapa na watu wanaendelea kutoa komenti zao. Wengine wakiandika kile ambacho wanaona ni sahihi, lakini wakimpongeza Engineer Hersi Said kwa kile ambacho kimsingi kimefanyika. Wananchi Young Africans walikuwa na mkutano na wanahabari wakizungumza mengi sana kuhusiana na maandalizi hasa ya mchezo dhidi ya National Al, lakini pia Bacca Day ni moja kati ya jambo ambalo kimsingi limezungumzika kupitia siku ya hivi leo. Asante kwa kuwa na sisi, ni VOT Media, like, comment, share, VOT_media, tuko hivyo Instagram, Facebook na Twitter. Fika kweli ili kila kitu kiweze kwenda bie, kiweze kwenda safi kabisa, au vipi? Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.